Mungu ni mwema siku ya leo, hakika amekuwa pamoja nasi. Tumeona mkono wake, mkono wa baraka, mkono ambaye umetubeba siku ya leo. Ni vizuri kumwambia ni asanti, kushukuru jina lake, kwa maana fadhili zake ni za milele na milele. Kwa hivyo nimeona ukuu wake, nimeona neema zake, nami nimesema nitadumu kwa huyo Mungu ambaye habadiliki, sababu matendo yake ni ya ajabu ndani ya maisha yetu. Mungu ni wa ajabu, ukuu wake ni wa milele na milele. Ni vizuri kutegemea huyo Mungu ambaye ni muweza wa vyote, ambaye jina lake ni Imanueli. Maana yake ni kusema ni Mungu pamoja nasi. Mungu mwenye alituumba ako na baraka zetu, ako na baraka zetu, na kama hatutamtii ako na laana zetu. Amebeba baraka na laana. Ndio wewe mwenyewe uchague, utachagua baraka ama utachagua laana. Heri tungechagua baraka ndani ya moyo zetu, tujue yeye ni Mungu ambaye anatulisha, Mungu ambaye anatunywesha, Mungu ambaye ako na haja na mahitaji yetu, Mungu ambaye ako na haja na maisha yetu, anatushughulikia wapendwa. Ni Mungu ambaye anatushughulikia, ni Mungu ambaye anatupenda. Alitoa mtoto wake wa pekee kwa ajili ya dhambi na makosa yetu. Sisi ndio tulikuwa tumekosea, sisi ndio tulikuwa tunafaa tusulubishwe msalabani kwa ajili ya dhambi na makosa yetu, lakini kwa maana Mungu wetu ni wa rehema, kwa maana Mungu wetu ni wa fadhili, akatuhurumia, akamtoa mtoto wake wa pekee ndio aje afe kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu. Tumesamehewa wapendwa, dhambi na makosa yetu. Vizuri ni kutii neno la Mungu. Vizuri ni kumwambia tuko, nena nasi, sababu twakusikia Baba. Mfalme wa falme anastahili hata siku ya leo nakwambia anastahili. Yeye ameketi katika kiti cha enzi, anatutazama, anatujua vyema, matendo yake ni ya ajabu. Ni vizuri kutii neno lake, ni vizuri kumwambia sisi hatuwezi, bila wewe hatuwezi, twahitaji msaada wako Baba. Katika jina la Yesu twakushukuru kwa maana wewe ni Mungu ambaye unafaa ndani ya maisha yetu. Tumeuona mkono wako uliye hodari, uliye na nguvu, twasema ni asanti kwa maana umekuwa pamoja nasi. Ni ubali ambaye Bwana umetutoa na tumeona wema wako, na hata siku ya leo Baba twakuhitaji, twasema wastahili, sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hata siku ya leo tunaamini ya kwamba utanena pamoja nasi, utatuinua mfalme wa falme, kwa maana hiyo ndio kazi ambayo unafanya. Twakubariki, twasema ni asanti katika jina lako takatifu twaomba na kuamini. Amina. Mungu ni mwema, nataka tuingie katika neno lake, na ninaamini ya kwamba atatubariki, atatuinua, kwa maana yeye ni mtakatifu. Jina ni ya kwamba, ama neno la leo ni ya kwamba usiogope. Usiogope. Najua umeogopa, najua kuna mambo ambayo imefanya uogope, lakini neno siku ya leo inatuambia tusiogope. Hata kama majaribu imetufuata, hata kama maadui zetu wametufuata, neno linatuambia tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nasi. Yeye sio kama binadamu, yeye sio kama maadui zetu. Anatuambia tusiogope sababu anatujua vyema. Nataka tuingie katika neno Isaia 43, tuanzie hapo 1 mpaka 5, tuende hapo 18 mpaka 20. Karibu. 1.
Lakini Sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto, hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi. Mstari wa 20,
18.
mstari wa 18 anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Amen. Mungu ni mwema. Alikuwa ananiongelesha juu ya hiyo neno, usiogope we Yakobo, usiogope. Naona kulikuwa na sababu ya kuogopa, lakini Mungu akamwambia usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Usiogope mpendwa, kwa maana Mungu ametushika na mkono wake, akamwambia usiogope, usifadhaike moyoni. Wakati unapitia kwa maji, nitakuwa pamoja na wewe. Hakuna kitu ambaye ni muhimu kama vile Mungu amekuahidi, nitakuwa pamoja na wewe. Hata ukienda ukililia kwa binadamu akwambie nitakuwa pamoja na wewe, unasikianga ni kama umepona, unasikia ni kama majibu yako imejibiwa, unasikia ni kama sasa uko uhuru. Anakuambia usiogope, katika hii shida yenye unapitia nitasimama na wewe. Na unasikia unarudi ukiwa na furaha, sababu binadamu amekuambia usiogope, na binadamu ni kigeugeu. Leo anaweza akakwambia usiogope, nitasimama na wewe, alafu akuondokee na aende kwingine. Lakini Mungu wa Israeli, yeye ndiye anaambia Yakobo, usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe. Wakati utapitia kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. Kwenye mito haitagula Mungu ataleta neno lake katika hiyo mito, haitakumaliza. Hiyo mito ya maji haitakumaliza. Wakati uko na huzuni, wakati uko kwenye mito ya maji mengi, Mungu amekuahidi ya kwamba usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja naye. Ni kweli uko kwenye gharika, ni kweli uko kwenye shida, ni kweli unastahili kuogopa, lakini Mungu anatuambia siku ya leo, usiogope, kwa maana mkono wangu utakuinua, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe. Mimi ndiye Mungu, mimi sibadiliki, mimi nitakuinua, nitakushika na mkono wangu, usiogope. Sijui ni mambo gani unaogopa katika siku ya leo. Ni kweli najua kuna maji mengi, najua ndio kwa maana Mungu anatuambia tusiogope, kwa maana mkono wake ni mkuu sana.
Mkono wake uko na nguvu ya kutushindania. Oh, majaribu ni mengi ya kuogopa, lakini anatuambia siku ya leo tusiogope, kwa maana yeye Mungu yu pamoja nasi kwenye tunapitia. Yeye ako pamoja nasi, mkono wake umejiandaa na ili utuinue kwenye maji mengi, kwenye gharika. Mungu amejiandaa, hatutakufia hapo, hatutazimia kwenye maji. Tusiogope. Oh, haleluya! Tusiogope wapendwa, hata wakati tunapitia kwa moto. Moto ni kweli umewaka, umepitia kwa maji mengi na umeogopa, umeingia ndani ya moto. Biblia inatuambia ya kwamba hata mwali wa moto, oh haleluya, haitatuguza kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Hautatuguza huyo mwali wa moto, hautatuguza kwa maana Mungu wetu amejiandaa kwa ajili yetu. Yeye anatufahamu vizuri, anajua tuko kwenye moto, na unajua moto ni hatari. Sijui kama umeshaenda kuzima moto, unajipata hauna nguvu. Pengine kuna watu kwenye moto, mumejaribu kurusha mchanga, mumejaribu kuweka maji, imeshindikana. Mumesimama kwa umbali na ili muangalie chochote chaweza kutokea, lakini Mungu wetu hawezi akaenda kando atuangalie. Mungu wetu yu pamoja nasi. Mungu wetu anatuelewa vizuri. Wakati tumeingia kwenye moto, wakati watu wameenda kando watutazame, wanaona hii moto imezidi, wanaona hawawezi wakaendelea sababu moto imezidi. Hata wakati huo wewe mwenyewe uko ndani, Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe, sababu anasema wewe ni wangu, nimekupenda, nimekutoa mbali. Oh, haleluya! Kuna miji ambayo amepeana kwa ajili ya Yakobo, kwa maana anasema nakupenda, nataka watu wote wajue wewe ni wangu, nakupenda, nimekutoa mbali na nitakufikisha kwenye ahadi zako. Ni Mungu anasema nakupenda, wewe ni wangu, usiogope, usiogope. Hata kama watu wamekutenga, hata kama watu wako mbali na wewe, jisuie sana, Mungu asiwe mbali na wewe. Watu wakikutenga ni sawa, watu wakikuondokea ni sawa. Ile muhimu sana, uchunge sana Mungu asikuondokee, sababu Mungu anaingia kwenye watu wameondoka na yeye anafanya makuu, sababu yeye ni mtakatifu, sababu yeye ni Mungu ambaye amebeba baraka zetu na hawezi akatuacha. Usiogope mwanangu, anatuambia tusiogope hata kama tuko kwa majaribu. Najua siku ya leo unashindwa utaanzia wapi, utamalizia wapi, kwa maana wamekuzunguka.
Wamekuzunguka. Nami nakwambia neno la Mungu lakwambia usiogope. Hata kama wamekuzunguka, hata kama wamekuacha, hata kama wamekutenga, usiogope. We Yakobo, usiogope. Jipe moyo, jipe nguvu, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Anajua katika mwali wa moto, anajua macho yake yanaona, anakutazama vizuri. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Haleluya! Anatutia nguvu katika siku ya leo, tusiogope. Hata kama jana kulikuwa kubaya sana, hata kama jana uliogopa, hata kama usiku wa leo haujalala, kwa maana umeogopa, siku ya leo Mungu anakuambia niko pamoja nawe. Usiogope, usiogope, kwa maana yeye ni Mungu ambaye atakunywesha, ambaye atakulisha, ambaye atakuinua. Usiogope na yale mambo ambayo inafanya uogope. Biblia inasema ya kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyakumbuke, usahau na yale yanafanya uogope, uyasahau kabisa, uyasahau, usiyakumbuke mambo ya zamani. Oh, haleluya! Usiyakumbuke. Unajua kuna mambo katika maisha yetu, wakati tunakumbuka mwanzo wetu, wakati tunakumbuka kwenye tumepitia, wakati tunakumbuka mambo yetu ya zamani, inafanya tuogope. Lakini Mungu anasema usiyakumbuke mambo ya zamani, yasahau na mambo ya zamani. Tazama, tazama mbele, nitafanya mambo mapya, nitafanya mambo. Wapendwa, Mungu anafanya mambo, usiogope, kwa maana huyu Mungu wetu yuko pamoja nasi, kwa maana huyu Mungu wetu anatujua vyema. Usiogope wapendwa, usiogope, usiyakumbuke mambo ya zamani, kwa maana anatenda mambo mapya. Mambo ya zamani itasahaulika, mambo ya kale tusiyakumbuke, bali tuangalie mwenye alituita, tuangalie mwenye anafanya njia kwenye hakuna njia, mwenye anafanya njia jangwani, mwenye analeta mito ya maji. Biblia imetuambia ya kwamba hata wanyama watafurahia kwenye mito ya maji jangwani. Mungu anatengeneza njia, Mungu anaweka mito ya maji. Tusiogope wapendwa. Oh, kama wanyama watashangilia, kama wanyama watafurahia, kama wanyama watashukuru kwa mito ya maji, na sisi ambaye tumeitwa kwa jina lake, na sisi ambaye tunaambiwa tusiogope. Sio wanyama aliambia wasiogope, ni sisi watoto wake, ni sisi ambaye amenunua kwa damu yake ya dhamana. Ndio anatuambia tusiogope. Wapendwa, ni muhimu sana kumtegemea mwenye alituumba.
Ni muhimu sana kuyasahau na mambo ya kale, tutazame mbele, tutazame kwenye anafanyia kazi, tutazame kwenye Muumba wetu anatuambia, nitatengeneza njia kwenye njia zimeharibika, nitatengeneza njia, nitafanya mambo makubwa kwa ajili yako, kwa ajili yako. Mungu anafanya kwa ajili yako, wewe mteule wa Mungu, wewe ambaye umefika mwisho wako, wewe unaona kama hakuna matumaini, wewe unaona ya kwamba hakuna mwelekeo, hakuna chenye inaendelea. Mungu anakuambia usiogope, usife moyo. Oh, haleluya! Upendo wake ni wa ajabu. Wakati tumesahau na yaliyopita, yaliyotuvunja moyo, yenye yanaturudisha nyuma, wakati tumesahau, tuangalie mbele, tutazame mbele, tutazame kwa baraka zetu, tutazame kwa Mungu muumba wetu, amejiandaa kutuinua. Tusikumbuke yale inatufanya tuachane na mapenzi ya Mungu. Tusikumbuke yale inatutenga na upendo wa Mungu. Tutazame mbele kwenye baraka zetu, kwenye ahadi zetu, kwenye ndoto zetu. Yeye ndio anatimiza ndoto zetu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Hata kama wamekuacha, ni watu walikuacha, sio Mungu. Watu ndio walikutenga, sio Mungu. Ni watu wamesema hatutaenda pamoja na huyu, tutamuacha, na wanakuacha kwenye baraka zako. Usiogope, usiogope kwenye umewekwa, kwa maana mwali wa moto hautakudhuru, hautaangamia kwenye maji mengi. Oh, haleluya! Kwenye maji mengi usiogope. Na vile tunaogopa maji, na vile tunaogopa gharika, na vile tunaogopa majaribu, na vile tunaogopa kutengwa, na vile tunaogopa kuachwa. Ni watu watatuacha, sio Mungu. Wewe usiogope, kwa maana Mungu amejiandaa kutuinua. Mungu amejiandaa, yeye atatutia nguvu wakati hatuna nguvu, wakati wa mateso, wakati wa majaribu, yeye atatutia nguvu wakati hatuwezi, wakati tumelala, wakati hatuna la kusema, wakati tuko mwisho wetu. Anatuamusa, anatuambia usiogope, nitasimama pamoja na wewe, nitakuelekeza kwenye watu wamekuacha, kwenye watu walikuacha. Watashangaa siku moja, watapata umeinuliwa, watapata wewe uko mbele. Walikuacha ndio uteseke, Lakini walisahau kuna Mungu wa Yakobo. Walisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye anatupenda. Walisahau ya kwamba hawajui njia za Mungu, hawajui nguvu za Mungu vile zinafanya kazi, hawajui tutachipuka tena, hawajui. Na kama hawajui, wanaweka maneno, wanatuwekelea mambo, wanatuwekea mzigo mzito. Hawajui tuko na yule anatubebea mizigo. Wakati wananiwekelea mzigo, ndio nibebe, ndio niangamie, ndio niishie hapo. Wakati wamenipeleka kwa maji mengi, hawajui Mungu ananiambia usiogope. Kwenye wanakupeleka usiogope. Na Biblia haijatuambia hatutapitia kwa maji mengi, hatutapitia kwa moto. Haijasema hivyo, lakini imesema ya kwamba tusiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Tusiogope wapendwa, tusiogope. Tutapitia kwa moto, lakini tusiogope. Kweli kabisa. Kuna Mungu ambaye atakuokoa katika ile moto ambao unawaka sana, kwani yeye si ndiye aliokoa Shadraka, Meshaki na Abednego wakati moto ulikuwa umewaka sana. Anasema tusiogope. Kusema tusiogope sio kusema hatutapitia kwa maji mengi, sio kusema hatutapitia katika moto, lakini la kututia nguvu ni ya kwamba tusiogope, kwa maana anatujali, anajali maisha yetu, anajali watoto wetu, anajali mabibi zetu, anajali mabwana zetu. Tusiogope, yeye ni Mungu wa familia zetu, yeye ni Mungu wa miungu. Haleluya! Ninasikia kukuambia ya kwamba tusiogope kwenye maji mengi. Sahau na yale ambaye yamepita. Tazama, nitafanya jambo jipya kwako, nalo lilo jambo litachipuka. Wewe hautaisha, wewe utasimama imara, umtetee Bwana Yesu naye akutetee. Wakati tumefika mwisho wa mawazo yetu, unasikia huwezi ukaendelea, unasikia hauna la kuwaza, wewe umenyamaza tu hivyo kama mtu ambaye hajielewi, umenyamaza tu kama mtu ambaye ni mjinga. Lakini Mungu anakuja na kuambia usiogope. Wapendwa, kuna Mungu wa baraka kwetu. Yeye sio kama wazazi wetu, yeye ni zaidi ya marafiki zetu.
Zetu wanatutenga bila sababu. Wanaweza kuona marafiki wengi wa karibu kuliko sisi. Wanaweza kuona sisi sio wa dhamana maishani mwao na wanatutenga. Yesu kwetu ni rafiki, rafiki mzuri ambaye hawezi akakuacha kwenye shida, hawezi akakuacha. Mume wako anaweza akakuacha, bibi yako anaweza akakuacha kwenye shida, kwenye moto anaweza akakuacha, kwenye maji mengi anaweza akakuacha. Lakini ukumbuke ya kwamba alikuwa amekuambia nakupenda, sitakuacha, nimekuchagua ndani ya wengi, sitakuacha. Lakini anaona mwingine mzuri kuliko wewe na anakuacha. Kumbuka ile upendo mlikuwa pamoja na wewe na akakuacha. Wakati ulikuwa ukiona simu yake unatabasamu, unacheka, hata kama haujaichukua ile simu unatabasamu. Ukiona meseji yake unapendezwa naye. Lakini siku ya leo ukiona hiyo simu yake unauliza, sasa huyu. Siku ya leo unasikia ni kulia, hata ukimwandikia message unaandika ukilia, sababu haumpendi. Lakini Mungu wetu anasema ya kwamba mimi sitakuacha. Mimi ni tofauti na mpenzi wako ambaye siku ya leo anakuambia nakupenda, ambaye siku ya leo anakuambia nakuwaza mema, ambaye siku ya leo anakudanganya, kesho yake anakuacha. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yakobo, wewe ni wangu, nakupenda na sitakuacha, nakupenda na sitakuacha. Wewe ni wangu, mimi ni wako, sitakuacha. Kuna Mungu ambaye hatatuacha. Kuna Mungu ambaye hatatutenga. Na ni kitu gani kitatutenga na Yesu? Ni kitu gani kitatutenga na huyu Mungu wetu kwa baraka zetu? Mungu wa upendo, ni kitu gani kitatutenga? Wapendwa, kusingia kitu ambaye kitatutenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu. Yeye anatujua vyema. Mawazo ambaye yako naye juu ya maisha yetu ni mawazo ya baraka, ni mawazo mema. Mungu anatupenda, na hata siku ya leo nakutangazia ya kwamba Mungu anakupenda na upendo wa ajabu. Usiogope. Hata kama wale watu wamekaa kama majitu, hata kama unaona we ukiwa mdogo sana, usiogope, kwa maana kuna Mungu ambaye anatenda vyema, na akiingia ndani yako, akiingia kwenye shida zako, atakupeleka kwenye baraka zako. Usiogope.
Wewe ambaye haujaokoka, unaogopa, Mungu anatuambia tusiogope siku ya leo, kwa maana atatuondolea kiu ya pombe katika jina la Yesu. Atatutoa kwenye dhambi zetu, atatuinua kwa mkono wake ulio na nguvu sana. Tusiogope, kwa maana yeye yuko pamoja nasi. Siku ya leo usiogope, hata kama wamekaa kama majitu. Siku ya leo usiogope, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Atafanya mambo mapya ndani ya maisha yako, atakuinua, atakubariki. Yeye ni Mungu ambaye habadiliki, na yenye ametuahidi wapendwa, lazima itatimia. Yeye akiahidi anatimiza. Akikwambia usiogope, anajua kwenye unapitia, anajua mangumu ambaye yamekupata, anajua shida ambaye imekupata, lakini neno ni ya kwamba usiogope, kwa maana Mungu wetu yuko pamoja nawe. Mwamini tu, kwa maana anaweza yote. Nataka tumwambie ni asanti, kwa maana yeye anatujua vyema. Asante mfalme wa falme, kwa maana wewe ni Mungu ambaye umeahidi ya kwamba tusiogope, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Mungu wetu tusaidie kutazama, macho yetu yakutazame, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Wenye ni wagonjwa Baba na wameogopa, Mungu mwenye uwezo wote waguse katika jina lako takatifu. Asante mfalme wa falme, katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mungu ni wa baraka, Mungu ni wa uwezo, usiogope, simama imara, yeye atakutetea, sababu yeye ni mtetezi wako. Hata kama utakosa watu wa kukutetea, simama imara, Mungu wetu atakutetea. Naitwa ANNE CHEGE, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashiriki katika kanisa la Full Gospel hapa Lodwar Town. Mungu akubariki na usiogope siku ya leo, kwa maana Mungu wetu yuko pamoja nawe. Amen.